Eneo la wasiwasi umetoka. Watu waliofanikiwa wamefuta njia za wasiwasi. Nataka leo uriziki maisha yako kwa Yesu. Nataka uriziki imani yako kwa Yesu. Nataka uriziki maisha yako kwa Yesu. Mtu anakuambia huyu abadilike, abadilike kivipi? Anakuambia huyu hatakaa abadilike, asibadilike vipi? Kuna mtu alisimama na Yesu asibadilike? Kama Sauli aliacha njia ya uuaji akawa mhubiri, ni nani asiyebadilika kama sio wewe mwenye wasiwasi, kama sio wewe mwenye shida? Mtu anakuambia wallahi bin Wahid, hutakaa ununue gari, na we kwisha kwisha. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Asikuambie mtu eti utaolewa, asikuambie mtu eti utajenga, asikuambie mtu utaendesha, asikuambie mtu utakaa uende Ulaya. Swala la muda lisikufanye wewe uachie maji machafu yaingie ndani. Kuna watu hapa wanakaa hapa baadaye wakafanya mambo yao mabaya. Sikia, hiyo njia ndiyo inayokugharimu. Yesu hawezi ingia mahali akafanya na mtu mwingine, hafanyi naye. Ni vigumu kuachia nyama choma ambayo umeitiwa, lakini hujui ile nyama choma ndio inapindua gari la kwako, linarudisha kupeleka Mwanza. Ni vigumu kuachana na mganga anayekutishia, lakini haujui huyo mganga ndiye anayetoesha baraka yako, huyo mganga ndiye anayekusotesha. Ni vigumu kuachana na mtu anayekuambia anakupongeza hewa. Sikubali mtu akupongeze hewa. Jipongeze mwenyewe kitu unachojua umepata. Jipigie hebu makofi mwenyewe nione kama hata unajipigia. Mwambie hapa mahali nimefika ni hivi. Sikiliza. Kama utanielewa leo, madeni yako yatalipwa masaa mawili yajayo. Hakuna shamba zuri la mbolea linalowekwa chakula lisinyanyue. Mpe mwenzako high five, mwambie labda shamba yako ni mbovu leo. Labda shamba yako ina makorongo. Labda shamba lako halina mbolea. Geuka, weka mbolea sasa hivi. Changanya na udongo, inakamata. Mbolea. Mbolea ni ngumu kwenda kununua dukani, maana ni gharama. Mbolea ni ngumu kumwambia mtu acha kulaani ardhi yangu. Ni wewe ndio unanisababisha mimi nalaaniwa. Ni wewe. Niache nimwamini Yesu. Acha neno likwe ndani yangu leo. Acha neno liende hata kama halina matunda. Sio wewe unawekaga matunda. Wacha niendelee kumwagilia. Wacha niendelee kumwagilia. Wacha niendelee kumwagilia. Sikiliza.
Mioyo yenu imekonda, mbegu zilizoko ni ndogo. Na Yesu alisema ukiwa na mbolea ndogo, chembe ya haradali, naweza kufanya mambo makubwa na wewe. Naweza tukahamisha na wewe milima. Naweza tukafanya maagano na wewe tukafanya mambo makubwa. Pengine mbegu yako imekutana na mwamba, unahitaji kutafuta chombo cha kukata huo mwamba. Mwamba huo ukikatika, weka mbolea. Ukiweka mbolea, unajua anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ikiwa umewekea fence ile mbegu inaendelea kukua. Watu wanapiga kelele, mbegu imani inaendelea kukua tu, imani inaendelea kukua tu, imani inaendelea kukua. Mwisho wa ile imani inaweka ndizi, inaweka matunda, inaweka chochote. Kwa nini? Kuna gharama umefanya. Kwa nini watu wanapitiwa tu, wanang'olewa, wanang'olewa, wanapelekwa pelekwa? Kwa sababu ingekuwa mtu anakaa hapo kuchimba, anachimba mpaka anaacha, maana mzizi uko chini. Anachimba kipande anaacha. Shetani anachimbua mzizi kwanza, anabotesha miba hapo katikati, au anajaza mawe, anakuambia si unaona umekonda. Kumbe yeye, Biblia inasema kwamba mtu aliotesha ngano, lakini alipoenda akakuta nini? Akakuta nini? Nani aliotesha? Hamjawahi kuelewa nini hicho hapo. Leo ndio utaelewa. Wewe ulimwamini Yesu, lakini unashangaa kadri unavyoenda, mbona shetani ndiye anakuwa mkubwa? Angalia mbegu uliyootesha, je? Maana mjanja alirudi shambani kuangalia, yeui, nini kimeota? Kimeota kitu ambacho hajakiotesha. Na Biblia inasema kwamba adui alivizia ulivyokuwa unaotesha mbegu, naye akamwaga nyingi ili uchanganyikiwe. Ng'oa mbegu, ng'oa mbegu chafu. Kwa hiyo unachokiona kwenye ngano, niliwahi kuotesha ngano, yaani nimekuja sasa kujua mfano wake ni nini. Nimeotesha ngano, kuja kuangalia sio ngano imeota, yaani imeota majani fulani yanaitwa pundamilia, ikaota ndani kama ngano. Sasa mimi nahangaika, nafikiri ngano ndio imeota, kumbe ngano ilishanyongwa. Kwa miaka yote naotesha ngano hapo napata. Sasa shetani kaona kwamba kwa nini mwaka huo kanioteshea kitu ambacho sijakijua. Nikasema haya majani yametoka wapi? Na ngano mimi ndio hii mwaka, kila mwaka naotesha. Haya majani yametoka wapi? Shetani ni mwongo. Mwaka huu nilipata hasara sana. Kuja kupata dawa ya kuua yale majani nimechelewa. Nimeagiza Nairobi, mara ikatoka Israeli kufika Arusha. Hiyo dawa ninayo, ndoo nzima hapa mpaka leo. Mungu akanifundisha kutokana na vitu ninavyovifanya. Akaniambia fungua kitabu cha Mathayo 4, anza kusoma. Angalia. Angalia nini hapo kimeota. Mimi nimetoa mfano lakini hamjanielewa. Mbegu ziliota. Zingine ziliota wapi? Hebu tuende 4 mstari wa kwanza. Nani anasoma?
Mathayo 4 sura ya Mathayo 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Marko 4, Marko 4. Marko 4 akaanza Kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni. Marko 4.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Mstari wa pili, akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Umesikia hapo, mbegu zilianguka kando ya njia. Naweza kulenga neno lakini zikaanguka pembeni yako, kwenye mguu wako tu, kiasi kwamba inaweza kuota lakini haijalenga kwenye udongo, haijalenga kwenye udongo. Inaitwa neno la shida. 13, tunaruka 13, twende 13.
Mstari wa 13, akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno, na hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
Mmesikia? Mpo kanisani? Wangapi wapo? Twende.
Mstari wa 16, kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Sema amen. Unalipokea kwa uzuri na linafanya kazi, linakufanyia kila kitu, lakini lile neno liko juu juu, halijadip. Mpe Yesu adip, mpe Yesu aende ndani, mpe Yesu aende ndani, ili upepo utakapokuja huko juu tu panayumba, huko hapang'oki. Na ndio maana nilikuambia ili neno kama limeenda chini kama mzizi. Unajua mtu akitaka kuangusha ile kanisa atafanya kazi kubwa sana. Sijui kama unaelewa, atafanya kazi kubwa. Akitaka kuchimbua gorofa langu lile, akitaka kuchimbua lianguke, atafanya kazi kubwa, maana kuna underground, na atafanya hiyo kazi kwa maana anataka kuliangusha kwa lisali moja. Hataweza, patakucha. Na pakikucha hata wewe umeshtuka. Kwa jina la Yesu huwezi kunichimbua mchana namna hii. Kwa jina la Yesu huwezi kunichimbua. Yaani maana yake mtu akikuchimba wiki hii, wiki ijayo anakuchimbua tu, anakuchimbua, mwisho unashtuka, mbona kama anataka kuangusha nyumba. We na ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Mtu anachimbua neno, anachimbua ulichokipata, anachimbua chanzo cha mafanikio yako. Unaenda kushtuka, unasema siwezi kumwambia huyu mtu ni mbaya. Mtu akitaka kumwangusha mtu lazima amshauri sana, lazima akae naye sana, lazima ampe umbea sana. Na kama una mizizi hawawezi kukung'oa. Ndio maana unakuta mtu mkubwa uliyemwamini anang'oka. Mtu kama Yuda. Yuda, atoa mfano Yuda. Yuda ni mtu amekaa na nani? Amekaa na nani? Lakini alichokifanya ni mtu ameaminika, beba mkoba, beba nini, kila kitu. Lakini Shetani alipokuja akatingisha, fanya hivi, akatingisha mizizi, mwisho akamuinua kama karatasi. Umeona hapa hamna kitu hapa, tunadanganywa, lakini tunanunua bei ghali. Haina mizizi kitu ati. Hii inaota tu, hamna mizizi. Umeona? Jamani, wangapi wanaona hamna mizizi? Lakini inapendezaje? Inapendezaje? Lakini ikitaka kung'oa, unaweza ukawa ua mahali ukanenepa, ukawa unafanya biashara kubwa kubwa, ukawa unatoka, ukawa Mungu anakutumia, unawafikia wa China, unawafikia wa Malawi, unafanya biashara ambayo haina mizizi. Weka mizizi ya Yesu, weka mizizi ya Yesu. Ndoa yenye mizizi, mwambie shetani come, ingia. Nasema kuna ndoa shetani amezigusa, amepasuka kichwa. Kwa nini? Ina Yesu ndani. Kuna watu hawatikisiki.